Mfuatiliaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV, wakati ni sasa ambapo kila ifikapo saa 4 usiku unakuwa tayari ukisubiri kutazama na kusikiliza kipindi chako kipendacho cha Love Hour, ambapo kinakujia kila siku saa 4 usiku ukiwa na mimi mtangazaji wako Charming Mama. Lakini leo studio sijakaa kinyonge, sipo peke yangu, nipo na rafiki yangu atajitambulisha kwa majina. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Evelyn. Jina ninalopendelea sana kulitumia naitwa Gea.
Karibu sana studio.
Asante.
Mtazamaji, kabla hatujaendelea mbele katika kipindi chetu hiki cha Saa la Huba, nilipata jumbe chache upande wa WhatsApp kutoka kwa mdau wa kipindi cha Love Hour. Kwa majina anasema naitwa Johnsia Matanda, napatikana Morogoro Ifakara. Katika mada hii ya mwanamke usilale na jinzi, yeye anasema silali hata na nguo, ajisasambulie apendavyo. Asante sana Johnsia kwa sapoti yako, lakini pia wewe mdau ambaye haujatuma maoni yako, nakwambia bado haujachelewa. Mada ni nyingi, karibu tushirikiane kwa pamoja kwa kuweka maoni yako, kwa sababu kuweka maoni yako kunasababisha watu wengine wajifunze kupitia na kile ambacho unakiandika, lakini pia wanapata hamasa katika mapenzi yao yanayoendelea. Nirudi kwako Gea. Leo katika Love Hour niko na mada nzuri sana, mada ambayo inasema mwanamke na kudeka kwa mpenzi wake. Hivi mwanamke anapodeka kwa mpenzi wake huwa inaleta hamasa katika mapenzi?
Ndiyo.
Kwa nini? Unaweza kaelezea kidogo?
Kwa sababu gani? Mwanamke unapodeka kwa mpenzi wako inamsogezea ile hisia na matamanio ili ajiandae kila kitu. Kwa sababu gani? Ukideka mwanamume anajisikia faraja, hivi mpenzi wangu fanyaje, ananipenda.
Lakini pia umesema inaleta faraja, hamasa, lakini pia kudeka kunaleta ukaribu kwa mwenza wako. Mwanamke anapodeka kwa mpenzi wake, basi mwanamume hujisikia raha sana. Yamkini sio wanaume wote, lakini kitu kudeka ise sio siri, kinaleta sana hamasa na ukaribu kwa mwenza wako, kwa sababu unapomdekea anaona kwamba hakika mimi ni wa kwake, kwa sababu unajua kuna umri ukishafika huwezi tena kudeka nyumbani.
Ndiyo.
Kuna lazima unakuwa na mpenzi wako. Ukiwa na mpenzi wako basi unamdekea, unamwelezea hisia zako. Kuna namna fulani hivi unazungumza naye kwa sauti ya madeko. Hebu niambie, hivi kudeka sasa huwa kuna sauti ya kudeka au kivyovyote? Hebu.
Kwenye kudeka huwa kuna sauti yake. Ndio, kwa sababu huwezi kuambia mtu unamwambia ni mpenzi wangu sijui ni nini, yaani kuna sauti ya mahaba. Yaani ile sauti inamfanya mpenzi wako ajisikie ni mwenye furaha, yuko lazi kufanyaje, kuongea chochote anachojisikia. Je, mpenzi wangu nataka moja mbili tatu. Unaona? Lakini sio eti kuna sauti tu ya ile sijui unavyoongea na mtu, sijui jirani yako, sijui nani yako. Kipindi unapokuwa na mpenzi wako, sauti ya mahaba lazima inatakiwa.
Kwa mfano
Kwa mfano,
tufanye ndo wewe sasa Gea upo na baby baby baba unadeka sasa, fanya unamuomba hela ya saloni mpenzi wako.
sawa. Ninapokuwa kwenye ile sekta ya kuomba labda namdekea mpenzi wangu kusudi nipate hela hitaji langu la muhimu, nitamwambia baby, baba watoto wangu, nina shida, naomba unisaidie hela niende nikasuke au niende nikafanye manunuzi, au mpenzi wangu nisaidie hela niende kwa ajili ya nini? Shopping ya watoto. Mpenzi wangu nisaidie hela, nataka nifanyeje? Nifungue biashara ndogo ndogo kusudi itusaidie nyumbani. Unaona?
Lakini sasa Gea, tumezungumza kudeka upande wa mwanamke kuweza kumdekea mwanamume wake, lakini vipi upande wa wanaume? Wao hawaruhusiwi kudeka, na mwanamume akideka wanamchukuliaje?
Asilimia kubwa mwanaume ndio anayetakiwa adekezwe kuzidi mwanamke.
Aha.
Ndiyo.
Aha.
Mwanaume anatakiwa kudekezwa kwa sababu mwanamke anatakiwa amdekeze mume wake, kwa sababu mwanamke ndo pati kubwa kabisa, anatakiwa ajue mwanamume wake yupoje, amsome tabia, amfanyeje, mwanamke ampikie, yaani kama hata kumuogesha, amuogeshe, amsugue miguu, amkate kucha.
Sawa.
Unaona, huo wote ni upendo. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa kudekezwa, kwa sababu hata kama ukitoka uwepo wako ataumisi sana.
Kudeka si udhaifu, bali ni urembo kwa mwanamke. Unajua Gea, mwanamke anapodeka anajisikia amani, anajisikia yupo kwenye usalama kabisa kwa mwenza wake, kwa sababu mwanamke anayempenda mwanamume lazima amdekee. Mwanamke hawezi kudeka kwa mwanamume ambaye hampendi. Ila sasa ulizungumza kwamba wanaume nao wanatakiwa kudeka, ila nataka niwaambie kitu, hawa wanaume ambao wanajifanya wao mashababi, wanadai kwamba wao mwanamume hadekigi, hadeki, mwanamume hadeki, wala mambo ya kudekeza dekeza mwanamke ni ushamba. Nawaambia hao wanaume waache ukoloni. Raha ya mapenzi, raha ya mwanamke mzuri, mlaini, nyororo, lazima adeke. Hiyo ndo sifa kubwa ya mwanamke. Kwa hiyo wanaume, acheni hiyo tabia, fanyeni kudekezana bwana. Basi kama hutaki kudeka kwa mkeo, basi mdekeze mke wako, kwa sababu anapenda kudeka. Au wewe unawaambia nini hao wanaume wasiotaka kudekewa?
Hao wanaume wasiotaka kudekewa waache ukoloni. Kudekezwa kuna raha yake.
Sana.
Kudekezwa kuna kufanya unakuwa unajisikia amani, amani fulani iliyokosekana.
Unakuwa huru kwa yule mwanamume.
Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo.
Yaani unavyodekezwa, unavyodekewa, kuna kufanya kunafichua vitu vingine vilivyojificha. Unaona? Hasa hapo usipotaka kudekewa, huo ukoloni ushapitwa na wakati.
Tuache hizo dhana.
Ndiyo, yaani kwa sababu mapenzi ni kudeka na kudekezwa. Ndio maana unaona tunakuta familia watu wanaodekezana wanaishi muda mrefu, hawana magomvi. Hata kama magomvi yakitokea ni ya muda tu, baada ya hapo wanasuluhisha, maisha yanaendelea, mapenzi yanaendelea, yanakuwa kama mapya.
Ndiyo.
Kwa wale wasiodekezwa, wasiodekeza wapenzi wao, ndio ile dakika ngapi wameshavurugana, kwa sababu wakishavurugana hana ule muda kusema hivi na mwanzaji huyu mtu, ikusudi turudi kwenye nini, turudi katika ule uhalisia wetu, mapenzi yaendelee yawe moto moto. Unaona, kwa sababu
Unakuta mtu amenuna wiki nzima, hana muda wa kumdekeza mwenzie.
hutaki kununa, kwa sababu ukinuna, usipomjulia mpenzi wako ili huyu tatizo hili la kununa liishe, ndio kule ndio kukosa kule kudekezana, kwa sababu yenu mnaenda ni ukiukoloni, mapenzi yenu mnapeleka kwa mmekutana, tutajuana mbele ya safari. Hapana, mkishapendana kuna kudekezana, mnafanyaje, mnapetiana petiana. Yaani mapenzi ni kama mtoto mdogo anavyodekezwa.
Kuna watu wengine Gea huwa wanafikiri kudeka ni kulemazwa. Mtu anafikiri kudeka kulemazwa au kujiendekeza. Jamani, wanawake tunapenda sana kudeka. Wanaume kama hamtaki kudeka, hiyo hiari yenu. Leo niko upande wenu wanaume, tafadhali naomba muwadekeze wapenzi wenu. Kwa mfano, umeona hapo kwenye kudeka, eh? Ngoja nifungue kodi. Kudeka, kufokewa fokewa hakuna maana. Unajua kufokewa hakuna maana, hakumfanyi mtu kwamba eti ndo kuwa mtu mzima. Kwa mfano umeona Gea, kwa mfano kama mimi Charming Mama, natoa siri za kambi. Mimi hata shemeji yako anajua. Mimi jamani kufokewa, yani naogopa sana. Yaani mtu akinifokea hivi naona yani Mungu wangu, nakosa ujasiri mbele yake. Lakini kwa sababu shemeji yako ashanijulia mke wangu anapenda vitu gani, kwa hiyo hateseki na mimi. Huwezi kukuta ananifokea fokea ovyo. Yaani sijisifii, kugombana kupo. Lakini ile ya kusema amenifokea kama mbwa aliyeona mwizi ndani ya nyumba, hiko kitu hakipendezi. Kufoka foka nako wanaume, hebu waambie wanaume wenye kufoka foka kama nyoka moma.
Mwanamume anayependa kufokafoka sana inatakiwa umwangalie, je, kinachomfanya afoke ni nini? Kinachomfanya awe na makasiriko ni nini? Wewe kama mama, yule ni mume wako, unatakiwa umfanye umkalishe kitako mume wako, umuulize, mpenzi wangu, vipi, mbona unakuwa unakasirika kasirika kila mara? Mimi ni mkeo. Kwa hiyo unatakiwa yaani zile changamoto unazozipitia huko kazini, wapi, nishirikishe pia. Huenda siku umerudi, mimi mwenyewe akili yangu haiko sawa, tutashindwa kuelewana.
Haiko sawa.
Ndio hii inatokea ni wewe umekasirika, mimi nimekasirika, tunanuniana ndani ya nyumba kwa muda mrefu.
Mafokofoko.
Sasa
Wa kumshusha mwenzie anakosekana.
tunavyonuniana vile tutafanya familia yetu isiendelee vizuri. Yaani kwa hiyo unatakiwa mwanamke pia unatakiwa umsome tu mume wako. Ukimwona amerudi nyumbani hayuko sawa, muache.
Ikifika ile asubuhi au mida ile ya usiku, ile mida ya mahaba, unamuingizia habari, unafanyaje? Unamuingizia mume wangu kununa sio kuzuri. Yaani
Endelea.
kununa sio kuzuri. Unatakiwa kama kuna madhaifu yametokea, niambie, tuzungumze.
Mzungumze. Sawa sawa.
Mke wangu 1 2 3, kazini kumetokea 1 2 3, ndio maana siko sawa. Unaona? Kwa hiyo usiponiweka wazi, ndio ile sasa inatokea wewe huyu kila mtu yuko juu, huyu naye yuko juu, anakosekana wa kumshusha mwenzie.
Lakini pia kitu cha kuzingatia wewe mwanamume, nataka nikusanue. Mwanamume ambaye anajua kumdekeza mke wake, mpenzi wake, mchumba wake vizuri, akamdekeza, yule mwanamke moyo wake huwa unafurahi sana na anajikuta yupo sehemu sahihi. Lakini sasa wanawake, nahitaji kusema jambo na nyie. Kuna tofauti ya kudeka na kulalamika.
Ndio.
Mwanamume anampenda mtu anayedeka na sio kulalamika. Kuna mtu anaweza akawa analalamika sana akafikiri ndiyo kudeka. Hapana jamani, kulalamika ni jambo lingine na kudeka ni kitu kingine. Tunapozungumzia kudeka, kama ambavyo alitangulia kusema Gea kwamba huenda una jambo unahitaji kumwomba mumeo, lakini sio jambo la kumwomba. Unaweza hata mkawa mnazungumza ukajikuta, oh baby jamani, I miss you, unamfanyia vile vitu vya madeko, unacheza naye, mara umwegemee kwenye mapaja, umlalie. Sio kulalamika kwamba eti una, yani kuna mtu anageuza kulalamika kwenda sauti ya upole. Kumbe yani unajua kila siku nimechoka, matatizo humu ndani nimechoka. Kule ni kulalamika, sio kudeka.
Ndio.
Unajua kudeka ile like, yani nashindwa hata namna ya kuelezea. Ni unajua babe, habari ya kazi, nimekumisi mpenzi, mchumba wangu nakupenda, vitu vya namna hiyo. Lakini na wewe mtazamaji unaweza ukatuambia kudeka kupitia maoni yako kwenye comment hapo, weka kitu tuambie kwamba je, mpenzi wako anakudekeza au mradi siku ziende. Weka komenti yako nasi tutaisoma katika kipindi kijacho. Jamani, kudeka raha sana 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 sana. Lakini wanaume wengi hufurahia mwanamke ambaye anajua kudeka, sio command. Unajua kuna wanawake wengine wanapenda kuwa wao ndo wawe vichwa, eh?
Ndio.
Anamfanyia mume wake anavyotaka akiamini kwamba yeye ndo kashapendwa, amemalizwa. Unawaambia nini hao wanawake wenye hizo mambo?
Sisi wanawake tukishaolewa tukawekwa ndani, huwa tunafanyaje? Tunajisahau kabisa. Unaona kabisa hivi mimi nimeolewa, hakuna atakaye kuja kunitoa kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo unasahau
Yaani hakuna?
mtu atakaye kuja kunitoa kwenye nafasi yangu.
Asante.
Kwa hiyo hapo ninasahau majukumu yangu, ninasahau jinsi ya kumpetipeti mume wangu anapokuwa kazini au anapotoka kazini. Je, ninapojisahau ile nafasi inakuja kuchukuliwa na mwanamke mwingine.
Mwingine.
Kwa hiyo sasa kianza kudekezwa kule ndani inakuwa shida. Kwa hiyo wanawake tunatakiwa tuwe na upendo kwa waume zetu, tuwapende, tuwadekeze. Yaani wanaume ni watoto wadogo, wanatakiwa kudekezwa. Yaani kila kitu kwao yeye anataka dekezwe tu. Kwa hiyo tusiwe na mioyo midogo ya kusema ah, huyu mwanamume kanichosha, sijui nini nini, anatoka huku anakuja nyumbani haniletii zawadi yoyote. Hapana. Anapokuwa nacho anakuletea, asipokuwa nacho siku unapita, ila ni unamshukuru, ndio unamwombea mema mume wako, unamwombea kila mafanikio kusudi apate kufanyaje, afanikiwe, apate kuleta vitu ndani na upendo uzidi kuongezeka ndani ya nyumba.
Kushukuru kwa kila jambo. Asante sana Bigea, lakini pia wewe mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV ambaye unaendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Love Hour. Nimeandaa maswali machache kwako nawe uyajibu kupitia maoni yako. Swali la kwanza, je, ni sahihi kwa mwanamke kudeka kila wakati? Swali lingine la pili kwa wanaume. Wanaume huwaona vipi hawa wanawake wanaodekadeka? Wewe mwanamume weka komenti yako kwamba mwanamke akiwa anadeka wewe unamchukuliaje kwa upande wako. Lakini swali la tatu, kudeka kunabadilika vipi katika ndoa za muda mrefu? Kudeka kunabadilika vipi katika ndoa za muda mrefu? Kumbe pia kuna mabadiliko ya kudeka pindi watu waingiapo katika ndoa. Ndio yale yanakuja, mtu utasikia, huyu naye siku hizi unapumuaje? Sio vizuri. Kudeka kuendelee kama ambavyo mlikuwa mmeanzisha tangia mwanzo. Swali la mwisho, je, kuna tofauti ya kudeka kimahaba na kudeka kihisia?
Weka komenti yako utuambie mtu anavyodeka kimahaba unaelewaje na anavyodeka kihisia unaelewaje. Lakini usisahau ulikuwa nami mtangazaji wako Charming Mama. Leo hii nilikuwa nimeambatana na
Bigea.
Asante, mpaka wakati mwingine.